Chungulie jirani yako. Si umekaa na jirani ana kajasho. Mbona mnacheka? Ana jasho. Analo. Wangapi wanakiri analo? Jirani, lakini kama analo. Kama hana, mwambie acha kutegea, hadi kwa Yesu unategea. Kesho achangamke. Inua mikono yako tumpigie Yesu makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi. Hallelujah. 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 Weka mikono yako juu tunapokwenda kumwabudu Mungu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe. Sema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Baba, hakuna
hakuna Mungu kama wewe.
Ndiyo tunakuabudu Mungu mwenye nguvu wewe.
Mungu mwenye nguvu,
Oh, Baba,
Baba wa milele,
unastahili kuabudiwa Yesu.
hakuna Mungu kama wewe.
Sema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Baba wa milele,
Baba wa milele,
tunakiria kwamba
hakuna Mungu kama wewe.
Sema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
ndiyo tunakuita Baba, hatuna mwingine.
Baba wa milele,
Nguvu zetu zatoka kwako.
hakuna Mungu kama wewe.
Sema Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
Baba,
Baba wa milele,
tunakiria kwamba
hakuna Mungu kama wewe.
Sema tena Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
tunakuita Mungu mwenye nguvu Baba, hatuna mwingine anaweza kutusaidia ni wewe.
Baba wa milele, hakuna Mungu kama wewe.
Sema kwa mara ya mwisho, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Baba, tunakiria kwamba
hakuna Mungu kama wewe.
Baba mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo tunaikaribia madhabahu kwa moyo wa toba, lango la pili kati ya malango 8. Asante kwa neema iliyo kuu katika damu ya Yesu Kristo. Hebu peleka mikono yako juu kila mtu. Sema, e Bwana Yesu, jioni ya leo ninakiri nguvu zako na mamlaka yako. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakamata malango ya nchi hii, ninakamata malango ya anga, anga la kwanza, anga la pili, anga la tatu, anga la nne, anga la tano, anga la sita, mpaka la saba, sayari ya tisa. Inakamata wakuu wa anga, wakuu wa giza, inakamata wafalme wa kipepo waliosimamishwa kwenye malango ya anga, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mbalamwezi. Ninawapelekea damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninakamata kila aina ya miungu ya makabila mbalimbali katika eneo kwa damu ya Yesu. Ninaangusha kila utawala wa adui. Jioni ya leo, jioni ya leo ninaalika nguvu za Bwana mahali hapa.
Mahali hapa ninakamata roho za kichawi, ninapiga roho za kiganga, ninapiga kila aina ya ulonzi kwa damu ya Yesu. Mapepo, majini, nguvu za giza, sikia, achia ardhi, achia anga kwa damu ya Yesu. Napasua kila Yeriko iliyosimama kwenye ulimwengu wa kiroho inayonizuia nisipenye, ninapiga hiyo Yeriko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeriko ya mauti ya kiroho, toka, toka, toka! Yeriko ya kichawi, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, peleka mikono yako juu. Jioni ya leo, Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu mahali hapa. Chukua nafasi ya kwanza, umlete Bwana Yesu anisaidie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu. Saa hii ninapangua, ninapangua kila kizuizi kwenye anga hili la Engarenairobi. Ninapangua kila maneno, kila mashauri yaliyotengenezwa, maneno yote yaliyonuiwa kwenye ardhi ninayapangua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Walinzi mliowekwa kwenye malango kusimamia Yeriko, ninawakamata, ninawakamata popote mliko, ninawapasua, ninawapiga, ninawapiga. Piga, piga, piga. Tumia dakika chache, piga kwenye ulimwengu wa roho kwa imani, kamata, piga kila Yeriko. Walinzi walioka kwenye eneo lako la kimaombi, kamata, piga kwa jina la Yesu. Walioka kwenye eneo lako la kiibada, kamata, piga. Walioka kwenye eneo lako ili usipate upenyo. Oh, miungu yote ya makabila, miungu yote ya eneo, Yeriko ya maneno, Yeriko ya ibada na sadaka zilizotolewa kwenye ardhi kwa ajili ya miungu ikawa Yeriko, ninaipangua, ninaipangua kwa damu ya Yesu Kristo. Kutokea hapa napeleka damu iende kaskazini, iende mashariki, iende magharibi. Damu ya Yesu iende, iende, iende ikafanye vita na Yeriko zilizosimamishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, ikituzuia kwa damu, kwa damu, kwa damu. Wewe ni Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa saa hii, ikiwa ni saa nyingine, zamu ya pili kwa ajili ya neno lako, nami ninashuka, wewe Bwana ukainuliwe. Naomba tuketi. Hebu mpatie Bwana Yesu makofi ya kueleweka. Ongeza makofi ya kueleweka. Ni waombe watumishi wa Mungu, kama mtajisikia vibaya tukae upande huu. Asante watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Asanteni sana. Na watumishi wa Mungu waimbaji, sasa leo muda ambao mmetumia tutumie kesho. Maana mmemaliza dakika 27, kwa hiyo ikienda hivyo sio mbaya, sababu unaona mazingira yetu yanaruhusu hivyo. Asante. Basi twende tukaangalie mambo machache. Jana tulianza kuangalia kile kichwa kinachozungumza habari ya kushughulikia Yeriko yako ili uvuke ufike pale Mungu anakotaka. Na naomba niendelee kusema jambo hili. Kila mtu ana Yeriko yake kwenye ulimwengu wa kiroho. Sema kila mtu ana Yeriko yake. Sema kwa sauti kubwa. Kila mtu ana Yeriko yake kwenye ulimwengu wa kiroho. Bro, kila mtu ana Yeriko yake. Sasa hamisha mawazo yako kwenye Yeriko ya wakati ule, jiweke wewe hapo kwamba kuna namna kwenye ulimwengu wa roho una Yeriko yako. Kama sio magonjwa, inawezekana ni ndoa. Kama sio ndoa, inawezekana biashara. Kama sio biashara, masomo. Lakini kila mtu ana Yeriko yake. Kwa hiyo saa ya kuomba, usipambane na Yeriko ya mtu mwingine. Pambana na Yeriko yako, ipasuke, uvuke mto, uende kwenye vyanzo vyako vya baraka. Haleluya! Tafsiri ya Yeriko kabisa katika ulimwengu wa kiroho, Unaweza ukazungumza habari ya kitu kinachoitwa roho ya vizuizi. Ni kizuizi. Yeriko ni roho ya kizuizi. Na kokote kwenye kizuizi kuna kitu kinaitwa roho ya kucheleweshwa. Kwa hiyo Yeriko ni eneo ambalo limewekwa ili usivuke. Kwa hiyo ni kizuizi kwenye ulimwengu wa kiroho kinachokuzuia usipenye, maana ukipenya mbele ya hiyo Yeriko kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa. Kwa hiyo ni kizuizi. Sasa ni kizuizi ambacho, lakini ninamshukuru Mungu kwamba ni kizuizi ambacho hakiwezi kukaa daima, kitaondoka kama mtu atajua, akiamua kusimama kitaondoka, mtu atapita. Na kwa kuwa wiki hii Mungu ametusaidia, tunajua lazima Yeriko iondoke, mtu mmoja atoke Mungu anakotaka. Haleluya! Haijalishi imekaa muda gani Yeriko, haijalishi ni ya familia, ni ya kurisi, ni ya kizazi, ninachojua saa ya Mungu imefika. Yuko Yoshua ataiondoa. Yupo aliyepakwa mafuta mmoja hapa, mwanaume ama mwanamke ama kijana mtoto, atasimama na Mungu atajibu maombi. Kwa hiyo jana tuliweka hiyo, nikasema funguo tano. Funguo wa kwanza nilizungumza habari ya toba. Tutazungumza kwa dakika chache hapo kwenye eneo la toba, na kwenye ile eneo la toba tutagawanya maeneo matatu ya toba. Kwa hiyo unaweza ukaandika, unaandika. Eneo la kwanza, ufunguo namba 1 ambao tutautumia kuiondoa Yeriko ni toba. Toba inayogawanyika kwenye maeneo matatu. Toba, eneo la kwanza toba ya madhabahu. Eneo la pili toba ya mtu binafsi. Na eneo la tatu toba ya mazingira ama eneo. Kwa hiyo neno ni toba, lakini imegawanyika kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza la kutubia ni madhabahu. Eneo la pili toba ya mtu binafsi ama tuseme toba ya vizazi. Lakini eneo la tatu toba ya mazingira ama eneo. Na nitaweka mistari, utasoma kwa muda wako kwa sababu ya muda wetu. Kwenye eneo la toba ya madhabahu utaandika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 13, mstari wa 5 hadi mstari ule wa 16. Toba ya madhabahu utaipata kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 5 hadi 17, toba ya madhabahu. Hiyo tutasoma, ila tutasoma mstari wa 13 na wa 14 na wa 15. Toba ya mazingira ama toba ya vizazi utasoma kwa muda wako katika kitabu cha Zaburi sura ya 51, Zaburi sura ya 51, mstari ule wa 3, mstari wa 2 hadi ule wa 7. Toba ya mtu ama toba ya vizazi. Eneo la tatu la toba, mazingira ama eneo. Utaisoma, utaandika, utasoma nyumbani katika Ezekieli sura ya 22 mstari wa 29 hadi 30. Toba hiyo ya eneo. Kwa nini toba iwe ni ufunguo kwenye Yeriko? Mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kwa kuomba. Hasa naomba niseme, wangapi tunaamini na tunapenda kupata majibu ya maombi tukiomba? Sasa kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ibada tunayoifanya hapa ama inayofanyika siku zote na madhabahu hii hapa. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ibada ya mtu ama watu tunayoifanya siku zote na madhabahu hii hapa. Madhabahu hii kimsingi ni kivuli cha mambo ya ndani, lakini ni ukweli usiofichika katika ulimwengu wa kiroho. Madhabahu hii ndio inabeba maombi ya watu wengi, na sio tu kwa maana madhabahu zote haswa ambazo zimemwakilisha Mungu zinabeba maombi ya watu wengi. Sasa kwa kawaida madhabahu inanajisika, na wanaonajisi madhabahu ni wanadamu. Madhabahu inaweza ikawa mwanzo wake haina shida, lakini kadri watu wanavyoendelea kuingia na kuabudu ikanajisika, ikaharibika kwa sababu ya sisi wanadamu. Twende kwenye Isaya ili uelewe.
Nani mwenye Biblia na ana mic upande huu? Haraka haraka. Asante. Mwenye Biblia na mwenye mic haraka haraka. Ili tukizungumza toba ya kimadhabahu tuangalie haraka haraka. Isaya sura ya kwanza tumeshaiandika. Ile toba tumeigawanya kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza tumesema toba ya madhabahu, la pili mtu binafsi ama vizazi, tatu mazingira. Twende tusome mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Hiyo ingine tutasomea nyumbani. Chap chap mtumishi.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya wa Sabato, kuita matukano. Siyawezi maovu hayo na matukano ya ibada. Mstari wa 14. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Mstari wa 15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Amen.
Sasa hapo ni Mungu anasema kwa habari ya madhabahu. Ukishaona Biblia inasema mnapoleta sadaka, mnapokunjua mikono, uwe na uhakika kwamba kuna kitu kilichoko mbele kinachoitwa madhabahu. Sasa hapo ni Mungu anasema kwenye madhabahu kwamba ni kweli mnakuja kutoa sadaka ni sawa, mnaomba ni sawa. Pale anasema mnaomba maombi mengi lakini sitawajibu kwa sababu mikono imejaa damu. Maana yake madhabahu nimesema inanajisika kwa wanadamu wanaoishi. Kwa hiyo kama kuna kitu muhimu, kama kuna waombaji hapa ndani, hebu nipungieni waombaji. Waombaji wenzangu, wewe ni muombaji, tuko wengi. Kama kuna kitu muhimu katika maisha yetu, maisha yako, ni kuombea toba madhabahu. Kama kuna agenda ya msingi kwenye maisha, ni bahati mbaya watumishi wa Mungu, shetani ameondoa kiu ya toba, ameweka kiu ya mahitaji. Sasa watu wengi tunaomba maombi mengi, hatuna majibu kwa sababu pamoja na kuomba, lakini uhusiano wetu na Mungu kwenye madhabahu hauko sawa sawa. Kwa hiyo ili tupate majibu ya maombi kirahisi, kama unataka hilo, Mungu akusaidie na anisaidie. Ikiwezekana hata kutoa muda wako jioni siku moja, hata sio mkesha watu wote, njoo lala pale, lia, omba toba, kwa sababu tukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Wala usijiamini sana. Inawezekana ukasema mimi sijachafua madhabahu, lakini inawezekana Elia Mkilindi anayehubiri hapa kuna namna kwa neno ama namna moja anaweza akanajisi madhabahu na ikaleta athari kwa watu wote walioko. Kwa hiyo hatutaki kuangalia nani amechafua, tunataka kuleta njia ya kuondoa tatizo, na njia ya kuondoa tatizo ni toba. Na toba inafanyikaje? Mtu mmoja atakayekuwa na mzigo aseme mimi nitasimama kwenye toba kwa ajili ya madhabahu kwa wiki angalau mara mbili, nipige magoti, Yesu nisamehe, nirehemu, nioshe, nitakase, na hii madhabahu isafishe. Ikiwa safi, iking'aa, na waambia mtu akija tu hapa, hata kama hamna mtumishi, akisimama Mungu atajibu. Kwa nini? Uhusiano juu ya madhabahu. Haleluya! Kwa hiyo katika ufunguo wa kwanza wa kuondoa Yeriko ni toba, na nimelenga eneo la kwanza, toba ya madhabahu. Wangapi watafanya hivyo? Oh, unajua hii ni sawa sawa na kusema una mzazi alafu humlishi, alafu unategemea tena wakati mwingine umzalishe watoto. Kwa wamama wanajua, anaweza akakuchezea cheusi chekundu, ukachimba mihogo na hutaka upate hapo, kwa sababu hujamlisha. Lakini ukamlisha sawa sawa na akatoka vizuri, na kuhakikishia hata kama unataka 7 watoto 8 watakuja. Kwa hiyo madhabahu inazalisha. Kwa hiyo kama hautailisha na chakula cha madhabahu sio kingine, chakula cha madhabahu toba, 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 toba. Kwa hiyo madhabahu ikishiba toba, uwe na uhakika watazaliwa. Maanake kila utakachoomba kinazaliwa, kinazaliwa. Kwa nini? Mzazi amelishwa, ana furaha, kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo ombea toba madhabahu, sio tu hapa, popote unaposimama ombea toba madhabahu. Wangapi wamenielewa? Kuna mtu anasema, huyu anasemaje? Nisikilize, madhabahu inanisikia kwenye maeneo mengi. Hey, haujawahi kufikiri anasema matoleo yenu. Ulishakuwaza kwamba bahati mbaya sana kwamba hatuna liturujia inayosema tuombee sadaka kikamilifu. Zikiletwa zimeletwa na si hatuachi, sababu huwezi kumtenga Yesu na pesa.
Ila pesa ina kanuni yake pia, namna ya kuambia. Sasa hata katika hilo unakuta mtu ametoka kwenye uzinzi kabisa, anakuja kutoa shukrani. Yaani ameenda kuzini na mke wa mtu, anaandika nina shukrani yangu ya pekee. Hiyo haisemwagi ya pekee. Ukishasikia hivyo una maswali mengi sana ya pekee. Sasa kwa kawaida lazima tuje na shukrani, maana Mungu anasema mshukuruni. Kile shukrani chanzo chake ni nini? Kwa hiyo unakuta mtu alitoka huko, kwa hiyo akalipwa mshahara wa ujira wa uzinzi, kesho akaleta ile sadaka, ikiingia pale kiroho ina najisi. Kwenye bahasha itatuna, lakini kiroho imenajisi. Hey, haujawahi kuona mtu amezulumu mjane shamba akaliuza, halafu anasema naenda kumshukuru Mungu. Machozi ya mjane yanakuja na ile sadaka kwenye madhabahu, kwa hiyo ikanajisi. Sasa sisi hatukimbii pesa, tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuomba toba ili madhabahu iwe hai, ili siku nyingine wale ambao hawana hatia wapate majibu ya maombi yao. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo kipengele kichukue kifanyie kazi. Eneo la pili nimesema ni toba ya mtu binafsi ama vizazi. Kama kuna mchezo mgumu ni huu hapa. Wangapi wanapenda kuomba? Wangapi wanapenda kuomba? Hapa tukasema tupange line, tuseme wangapi wana mzigo wa kuomba toba? Tulioko hapa ndani wote. Inawezekana wakatoka watu wawili ama wasipatikane. Lakini wangapi wanataka mahitaji yaombewe? Wote. Wote. Sasa hata mimi na mahitaji yangu, lakini ufunguo wa kuvunja Yeriko ili nipate majibu, nimesema ufunguo namba 1 toba. Mwangalie mwenzako mwambie toba. Kwa nini? Naomba niweke mistari miwili kwa ajili ya ile eneo hapa la mtu ama vizazi. Fungua kitabu kile cha Zaburi, tumekiandika hicho najua. Zaburi 51. Pita nayo. Mstari wa pili mpaka wangapi tumeandika? Wa 7. Pita nayo.
Zaburi ya 51 mstari wa 2 hadi wa 7, nasoma kwa msaada wa Bwana. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo.
Rudia tu ule mstari wa 3 alafu mwingine tutamalizia wenyewe nyumbani.
Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Aka mwangalie mwenzako mwambie sasa hiyo ndio Yeriko. Nigusie mtu mwambie hiyo ndio Yeriko. Nigusie mtu. Usimbembeleze, atabembeleza nyumbani kwake. Nitikisie mtu. Nitikisie mtu mwambie hiyo ndio Yeriko yako sasa. Nitikisie mtu mwambie hiyo ndio Yeriko sasa. Nitikisie mtu namna mwambie ndio Yeriko. Sasa angalia, unajua. Hebu chukua mfano huu. Niko hapa. Nimesimama nina mahitaji yangu. Baba, katika jina la Yesu ninasogea. Sasa nimepiga na magoti. Ninasogea katika madhabahu. Niko hapa e Bwana, ulisema katika neno ya kwamba watoto wangu watakuwa kichwa. Nimesimama, halafu ghafla dhambi inatokea, inapita mbele yangu, inasema mbona watoto wenzako huwapendi? Mbele yangu daima. Bro, unaona hiyo? Hiyo ndio Yeriko sasa. Umesimama kwa jina la Yesu, ninakamata roho ya kichawi ile umefunga, ninapiga. Akwambia mbona wewe ulimloga mtu fulani? Dhambi mbele yangu daima. Mshike mwenzako mkono, mwambie sio shetani dhambi. Niguse mtu mwambie sio shetani dhambi. Oh, na Biblia inasema wapenzi, mioyo yetu isipotushtaki tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu. Sasa wakati huo ndio unaomba, dhambi inakuja kwa jina la Yesu. Ninakamata roho ya uzinzi, ninapiga. Alafu jana umetoka kuzini, dhambi inasema mbona jana uliingia? Ujasiri. Ngoja nibadilishe maombi. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya uchumi, ninaomba uchumi wangu. Anakuambia lini ulitoa fungu la 10? Dhambi mbele yangu daima. Katika jina la Yesu, mvua inyeshe. Kama tuliomba Jumapili, namshukuru Mungu, tuliomba Mungu akajibu, utukufu ni kwa Bwana, ametuhurumia, hatukustahili. Lakini angelikuwa amesimama hapo, angesema nyinyi watu mnalima mnavuna, mmeleta sehemu ya 10. Saa nyingine dhambi iko, lakini anasema niwahurumie. Lakini akileta ujumbe anatukumbusha kwamba tusirudi nyuma, tuende mbele. Mguse mwenzako mwambie dhambi mbele daima. Hakuna mtu hajanielewa, nisikilize. Daudi anapozungumza habari ya hili, fahamu amezuiliwa sana muda mrefu. Unajua habari ya Daudi inafurahisha. Daudi ni mfalme, unajua ana mamlaka yote, ni mfalme mwenye heshima, lakini kwa sababu ya dhambi ya asili, dhambi ya kurithi, dhambi ya vizazi, mfalme anaacha kukaa ikulu, anaondoka saa 12 usiku, Anapanda kwenye dari, anapita kwenye ukuta mpaka anafika kwenye bafu ya mtu mwingine, anakuta mtu wa mtu anaoga mke wa mtu. Daudi anaangukia huko, anafia huko. Dhambi. Sasa najiuliza, mfalme, si unasema tu wewe mke wa nani, njoo ofisini. Lakini sababu dhambi inapofusha macho, anapanda darini. Hivi angeanguka akafia huko, watu wangesema mfalme alikuwa anatoka wapi? Lakini unaweza kumlaumu Daudi. Sikiliza, Daudi asili yake, bibi yake anatokana na Rahabu. Rahabu alikuwa kahaba. Kwa hiyo mama yake Daudi ni vizazi vya kina Rahabu. Kwa hiyo Daudi anadhaliwa, yeye hana shida, lakini tayari waliomzaa dhambi ya asili iko ndani yake. Nini maana yake? Unaweza ukawa umepata neema ya wokovu, Yesu ni Bwana hata sahihi, lakini dhambi ya vizazi inakusukuma, unatamani kufanya mema, lakini dhambi inakuambia hapana. Kwa nini nimeshika? Ndio maana hapa anasema dhambi mbele, anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ukiendelea kusoma utagundua kwamba Daudi alizaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni mfalme, pamoja na kuwa kwamba ni mtumishi, lakini kuna dhambi. Kwa hiyo nini cha kufanya? Si kumlaumu mzazi wala kizazi, cha kufanya toba. Angalia mwenzako mwambie toba. Mguse mwambie toba. Mguse mwambie toba. Bado mguse mtu mwambie toba. Bado mguse mtu mwambie toba. Ndio maana nasema ujulikane una haki unenapo, nao utajijulisha hekima kwa siri. Daudi akaendelea kushuka na kutubu. Baada ya hapo Daudi anapata upenyo. Yeriko iliyokuwa mbele yake inaondoka. Kwa nini? Ufunguo wa toba umempa mamlaka. Na hivi ninavyozungumza, kama kuna mtu ataelewa, chukua hii. Kuanzia kesho ukiweza kufunga kwa ajili ya vizazi vyako, omba toba upande wa baba na mama, omba rehema kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne, upande wa baba na mama. Omba toba, mwambie Bwana nisamehe. Ni bahati mbaya kuna watu wanaombaga toba lakini kwa makosa. Ukisoma Nehemia utasoma kwa muda wako. Nehemia sura ya kwanza, soma ya pili mpaka ya nne. Kuna watu wako hivi ni na sijui kwa nini Roho Mtakatifu jana alisemesha kitu kigumu hivi. Akanipa Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 8, mstari mwepesi sana. Matendo 2:8, kila mtu anaujua. Kwa habari ya Roho Mtakatifu, manake kuna namna tunaingia kwenye maombi lakini kwa mazoea. Nilikuwa naomba Mungu ameuleta mstari kabisa, yani ukaja ulivyo na nikausoma hivyo nikiwa kwenye maombi. Matendo 2:8. Maana yake kuna namna waombaji tumemwacha Roho Mtakatifu, tunatumia akili zetu. Mungu atusaidie tusitumie akili, maana sisi hatujui kuomba ila yeye anajua. Kwa hiyo Mungu anisaidie kwenye semina hii. Kama nilikuwa nimeenda mbali nikifikiri naweza, nirudi sasa nimwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Haleluya tena. Wangapi wananielewa? Okay. Kwa hiyo waweza kusimama. Kwa hiyo unapoomba toba fanya hivi. Siku yoyote hakunaga toba kwa niaba. Waombaji wengi wanaomba toba tunakoseaga hapo. Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba kwa niaba. Ukiweka kwa niaba hufai, kwa sababu sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. Wote, sema wote. Sema mimi nimetenda dhambi. Kinachotusaidia ni neema ya Mungu, lakini kama ni haki wote tumepotea. Kwa hiyo ukisimama kwenye toba, unaomba toba labda kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Vai hapa, hauwezi kusema Baba katika jina la Yesu naomba toba kwa ajili ya Vai. No, unamvaa Vai. Sema Mungu, ninaomba rehema, ninaomba toba, nimefanya kosa, unisamee, mimi ndio Vai. Maana yake na mimi nina kosa, kwa hiyo nimevaa dhambi za wanadamu kama Yesu alivyovaa. Kwa hiyo hakuna kwa niaba. Maana yake ukisema kwa niaba, wewe ni mtakatifu na wote tumetenda dhambi. Kwa hiyo toba haina niaba, toba ina mtu aliyekubali kuona dhambi akaivaa. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ondoa kwa niaba. Kwa damu ya Yesu naomba toba kwa niaba ya taifa la Tanzania, wametenda dhambi. Wewe ni nani? Wewe sio Mtanzania? Wewe ni Mtanzania. Baba, naomba toba kwa taifa langu la Tanzania, tumetenda dhambi na viongozi wangu tumetenda dhambi, na wanaume na wanawake tumetenda dhambi, tumetenda, tumetenda, tumefanya, tumefanya. Hiyo toba itafika na itakubalika. Kuna mtu anaelewa anachokisema? Kwa hiyo usije kaenda kuomba toba ya baba yako. Baba msamehe baba yangu na babu yangu. Baba nisamehe na kizazi changu cha upande wa baba na upande wa mama. Nisamehe, tuliloga, tulizini, tuliua, tuliiba. Yaani unaivaa wewe ndio ulifanya, kwa sababu hata wewe hustahili, lakini umepata neema ya kupangia patakatifu. Kuna mtu ananiona anachokisema? Zingatia hilo. Kitubu baada ya hapo unafungua Yeriko kwako na kwa familia. Toba ya tatu ni ya eneo. Tuliandika Ezekiel 22 mstari ule wa 29 na 30, ila ongezea mstari wa Samueli wa pili, ongezea mlango huu wa Samueli wa pili mlango wa 21 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 3. Samueli wa pili mlango ni ule wa 21 aya ya kwanza hadi 3. Tutasoma hapa kwenye Samueli, ile Ezekiel tutasomea nyumbani kwa sababu ya muda tulionao. Kwa hiyo tusome Samueli mstari ule wa kwanza, tutakwenda mpaka ule wa pili kwanza. Ni Samueli wa pili 21 aya ya kwanza, andika mpaka aya ile ya 3. Pita nayo. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akatafuta uso wa Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua wao wa Gibeoni. Sasa nisikilize mtu wa Bwana. Hili ni tatizo. Mtangulizi aliyetangulia kwenye maisha yako ama maisha yenu, mtangulizi anayetangulia kwenye ofisi, mtangulizi anayetangulia kwenye eneo lilojenga, kama alifanya dhambi ama makosa, akiondoka wewe utalipa gharama. Kama uliwahi kununua kiwanja kwa hela zako halali, lakini aliyekuuzia kiwanja alizulumu mtu ama aliua mtu akamwaga damu, yeye akafa, ile damu haifi. Wewe ulionunua kiwanja ndio unadaiwa. Kama ofisi uliopo aliyetangulia kiti kilifanya dhuluma, yeye akafukuzwa kwenye ofisi, wewe ukiingia hata kama ni mwenye haki, wewe ndio utalipa gharama. Kanisa, haleluya. Haleluya tena. Tena haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Tena haleluya. Oh, kuna mtu anasema, huyu anasemaje? Maombolezo, nasikia kuna mtu ana swali ndani yake. Acha Roho Mtakatifu akusaidie kujibu. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, ili isikusumbue, ili ujue na uone umuhimu wa kuomba toba. Jesus Christ. Maombolezo 5:7. Jesus, Jesus.
Hizo 5:7 nasema, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao.
Asante. Sasa wewe ambao ulikuwa na swali kwa linalosema kwamba ikishafanyika kosa, dhambi, uovu ukishafanyika, mtu akiondoka, wewe unalipa gharama. Hapa tunamuona Daudi. Daudi Mungu amemuita kuwa mfalme juu ya taifa lake. Na Daudi kweli ametokana na Mungu kabisa na amepakwa mafuta na Mungu kabisa. Kwa hiyo wito wake hauna mashaka. Kukaa kwake kwenye kiti hakuna mashaka, ni Mungu amemweka. Sasa ameingia kwenye ofisi. Ile tu siku ameingia hivi, mbingu zikafunga. Mbingu zikakataa kila kitu. Mazingira yakagoma. Mwaka wa kwanza hakuna mvua. Mwaka wa pili hakuna mvua. Mwaka wa tatu hakuna mvua. Daudi anajilaumu, mbona Mungu umeniita? Mbona nina uhakika anafanya uaminifu kila kitu, lakini mbingu zimekataa. Siku moja Daudi akaamua kuingia kwenye maombi yanayoitwa maombi ya kumlingana Bwana. Maombi ya kumlingana Bwana ndani yake yana kitu kinachoitwa toba. Sasa maombi ya kumlingana Bwana, haya ni maombi magumu ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Haya maombi ni ya kujitoa, yanaitwa maombi ya kumlingana Bwana, maombi ya kumtafuta Mungu, maombi ya kutafuta uso wa Mungu. Ni maombi yanayohitaji mtu ajitoe kwa ajili ya wengine wapate uponyaji. Daudi akautafuta uso wa Mungu. Katika Isaya 55 mstari wa 6 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unapotaka kuondoa Yeriko, kuna kipindi inatakiwa ujitoe kwa kumtafuta Mungu. Si kwamba hayupo, si kwamba amejificha. Kuna kipindi Mungu anatoa zoezi kwa kanisa, kwamba kanisa lijue kwamba lina sehemu ya kwenda kwa Mungu kwa miguu yake wenyewe, Kwa hiyo hapa Daudi anampiga vita Mungu. Mungu anamwambia Daudi, shida sio ya kwako, shida mazingira, shida aliyepita ndiye ameharibu mazingira. Kwa nini? Amemwaga damu. Kwa hiyo kama eneo, kama mazingira, kama taifa, kama mkoa, kama wilaya, kama familia ilimwaga damu miaka ya nyuma, yawezekana sisi leo tukapitia pagumu. Asipotokea mtu wa kuomba toba, tukakwama wote wote. Kabakia kusema inatokea ni dhambi. Ni kwa sababu ya Daudi, ni kwa sababu ya Sauli, si kwa sababu yako Daudi. Sauli aliyekuachia kiti. Hey, wale watu wa ofisi, kama kuna mtu wa ofisi hebu nipungie. Watu wa ofisini. Mtumishi, Mungu akubariki. Na pastor hapo. Watu wa ofisi mna shughuli ofisini. Haya, tutoke huko. Nyie mliolewa kwenye miji ya watu, nyie sio wa kwanza kuolewa, kuna walishaolewa kabla yenu. Walifanya nini huko? Kuna mtu anajua kabisa baada ya miaka 3 nitastaafu. Ataweka misumari kwenye kiti ndio utaelewa. Atatengeneza mazingira magumu ukiingia hapo hivi kila kitu. Sasa ukiona ni magumu sana, usiendelee kumlaumu, piga magoti, vunja magoti, omba rehema kwa ajili yake na kwa ajili yako. Tafuta uso wa Bwana. Bwana atakwambia ni kwa nini. Anamwambia Bwana ni kwa sababu ya Sauli, na kwa sababu hiyo nakupa majibu. Najua nikisema habari ya toba, tunazungumza habari ya mtu ambaye akishakubaliwa hahitaji kufanya maombi ya bahati mbaya. Akikubaliwa, akiita, Baba atasema niko hapa. Akisema, Baba atamuelekeza. Na kwenye toba hii kuna watu Mungu atasema nao moja kwa moja juu ya mateso yao. Haleluya!
Haleluya. Oh, kama ni hali ya fulani tunapitia, toba itafungua. Toba itafungua. Nawaambia kweli tukimaanisha. Hey, kuna maombi mengine hata uhitaji kuambiwa pokea. Unahitaji kutubu afu ghafla unashangaa mlango umefunguka. Ndio maombi haya ya toba. Na Mungu akupe moyo wa toba. Ndio maana Biblia inasema moyo uliopondeka Mungu hataudharau. Utambi utoa moshi Mungu hatauzima. Bro, kimaombi toba ni foul ya kupanda mlima. Waombaji mlioko hapa. Yaani ukiomba, ukiona unaomba kitu anga linakuwa gumu, achana nao mahitaji. Vunja magoti. Shuka, omba rehema na toba. Yaani hutatumia dakika 5 washangaa mbingu imefunguka. Mungu anaweza akakataa maombi yote, lakini Mungu hatakataa maombi ya toba. Haleluya! Haleluya! Na wahakikishia Mungu anaweza akanyamaza katika maombi yote, akanyamaza katika vitu vyote, lakini kwa kweli Mungu kwenye toba hawezi nyamaza, maana ndio ufunguo pekee tuliopewa. Kwa namna gani? Damu yake ilitangulia madhabahuni ili kufanya upatanisho. Kwa hiyo tunapokosea tukienda na toba tunapatanishwa. Tukishapatana na Baba fimbo imeisha. Ukipatana na Baba adhabu inafutwa, unawekwa huru, unakuwa mwana, unapewa kumiliki na kutawala. Haleluya!
Wangapi wanatamani kuingia kwenye toba? Sasa toba ina kanuni zake. Huwezi kutubu kitu usichojua. Kasome kwenye Injili ile ya Luka, tasomea nyumbani mstari mlango ule wa 15, habari ya mwana mpotevu. Luka 15 kianza mstari wa 11 utasomea nyumbani. Ili uingie kwenye toba, cha kwanza lazima uone kosa. Huwezi kutubia kitu ambacho hujaona kosa kwanza. Ukishaliona kosa ukubali kwamba hapa kuna kosa. Hatua ya tatu, ukishakubali kosa, hatua ya tatu uamue bila kushurutishwa. Na hatua ya nne sasa uchukue hatua. Toba, toba. Kuna vitu unavyoviona kwenye familia haviko sawa. Usipoona, ukiona familia iko sawa hutatubu. Yaani ukiona kuna mambo fulani hayako sawa ndio utaelewa kwamba kuna haja ya kutubu. Ukiona taifa linahitaji toba utatubu. Yaani kama hutaona utasema tu ah. Kwa hiyo toba ni mpaka uone. Mwana mpotevu alipozingatia moyoni, maana ndani yake aligundua. Alipogundua akasema sasa nimeamua nitaondoka. Kwa hiyo toba ina hatua zake. Hebu na wewe ona tatizo katubu. Tunatamani huku tunakokwenda. Tuone, na mimi naomba niwahakikishie kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kuna vitu vitatokea hata bila kuombewa. Wewe fuata maelekezo.
Unaweza ukatubu, kuna vitu ulikuwa unaombea muda mrefu, ukatubu tu, kesho ukija hapa jioni unasema Mungu amejibu, Mungu amejibu, Mungu amejibu. Kwa nini? Mungu yuko karibu na sisi endapo tutasogea karibu na yeye kwa njia ya toba. Haleluya! Okay, tumalize na hii hapa. Kwa nini tunang'ang'ana toba? Nilisema toba ni ufunguo na tunashughulika na Yeriko. Nimekuambia Yeriko ni tafsiri yake utaangalia ni vizuizi. Sasa nataka kurudishe mahali uone hivi vita vilivyo. Zekaria sura ya 3. Sura ya 3. Mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Ili ukubali kwamba kuna umuhimu wa toba, uone Yeriko iliyosimama kwa Yoshua kwenye ulimwengu wa roho. Yeriko iliyosimama kwa Yoshua kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hii haitaondolewa kwa kukemea, hii itaondolewa kwa toba. Umepata? Twende, pita nayo.
Zekaria 3 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6, nasoma kuanzia wa kwanza.
Anzia wa kwanza.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani. Naam, Bwana akachagua Yerusalemu na akaukemee. Je, hiki si kinga kinachotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvue nguo hizi zenye uchafu.
Hapo tu. Sasa sikiliza, angalia vita. Sikiliza mtu wa Mungu. Sasa mtu habari ya Yeriko, unajua kuna wakati mwingine ambao Mungu atusaidie. Iko hivi. Anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Hapa anasema kisha akanionyesha mchungaji kiongozi usharika wa Engarenairobi. Huyo hapo akanionyesha. Halafu anasema amesimama kwenye madhabahu kama hivi hapa niliposimama. Lakini wakati huo amesimama kwenye madhabahu, shetani naye yuko mkono wa kulia. Sema mkono wa kulia. Sema mkono wa kulia. Nigusie mtu mwambie mkono wa kulia. Hajaelewa, mwambie mkono wa ibada. Hebu fanya hivi mkono wa ibada. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Au sema fire! Wewe usiniletee mapozi bwana, mapozi peleka nyumbani kwako. Fanya hivi, fanya hivi. Sema fire! Asikiliza mkono wa kimsingi, elewa hivi. Shetani amesimama mkono wa kulia. Naomba usikilize. Yeriko ya Yoshua kama mtumishi ilivyokuwa. Kimsingi mkono wa kulia ndio mkono wa ibada. Ukiona Mkristo anatoa sadaka na mkono huu, msaidieni haraka. Huu mkono kibibilia hauna sehemu kwenye ibada. Nitakwambia kazi ya mkono huko tunakoendelea. Mkono wa ibada ni huu. Kwa hiyo ukiona, ukisikia watu waimbaji mnasema watu weka mikono juu, hawaweki. Eleweni Yeriko imewashika. Mtapiga kelele na hawataweka. Kwa sababu shetani anajua umuhimu wa mkono wa ibada kwenda juu. Ukienda juu uwe na uhakika hapo unakutana na Mungu. Kwa hiyo shetani anajua wakiweka mikono juu wamesarenda. Na wakisarenda maana wanataka msaada kwa Mungu wao. Ndio maana watu wengi wakiabudu hawawezi kuweka mikono juu. Vita vya Yeriko vya Yoshua. Mshike mwenzako mwambie unaweza kuabudu dakika 5 ukiwa umefanya hivi. Muulize mwambie unaweza kuweka mikono juu dakika 5 hivi. Nawaambia kesho fanyeni hilo zoezi mtaona. Dakika 2 tu watu wanafanya kama kuku anataka kurostiwa. Tayari iko hapo. Kama kuku aliyechinjwa tayari anataka kurostiwa. Yeriko. Jitahidi mpendwa, ukisikia weka mikono juu weka. Huu mkono wako una maana sana kwenye ibada. Ukinyanyua namna hii, kuna vitu vinaharibika. Ukinyanyua namna hii, kuna mapepo yanaanguka. Ukiweka hivi, kuna watu wanafunguliwa. Haleluya! Oh, usingoje mpaka ushurutishwe. Wakisema tuabudu, weka kabisa. Ishia huko manake kuna vitu vinatokea. Sasa Yoshua amesimama kwenye madhabahu, unajua yuko anaomba. Shetani naye huyu hapa anamwambia Yoshua, shusha mkono, kwa sababu ukipeleka vitu vinaharibika. Oh, soma Biblia, tumesoma. Biblia inasema wale malaika waliokuwa pembeni ya Yoshua wanamwambia Bwana na akukemewe shetani. Shetani anamwambia siondoki wala sitoki. Oh, Mungu mwenyewe anasema, anamwambia shetani, hichi si kinga kilichotolewa motoni, maana yake ni dhahabu iliyonolewa. Huyu ni mtu aliyechaguliwa, ni kuhani, inakuwaje? Shetani anamwambia Mungu, Hapa sina shida na Yoshua, sina shida na huduma yake. Hapa kuna Yeriko ili aliyovalishwa. Haya mavazi alionayo ya ndani, haya mavazi aliyoingia nayo kwenye madhabahu hayastahili, ni ya kwangu. Sasa sitaondoka hapa, maana nina haki ya kufuata mavazi yangu. Kuna watu wenye Yeriko zenye haki, hata ukibandikwa mikono na miguu, temewa mate, pakwa mafuta mpaka ya kitimoto, wacha kidogo unaowekewa hapa hivi, wachukue beseni nzima la kitimoto wakumiminie na kuambia kama Yeriko ina haki haitaondolewa na mafuta ya upako. Yeriko yenye haki itaondoka kwa toba na kuivua kwa kutaka peke yako. Haleluya! Haujawahi kujua? Oh, kasomeni habari ya nini Zakayo. Alipogundua kosa ndio Mungu alimwambia leo wokovu umefika, nitarudisha. Sasa wewe unajua kabisa huna amani, maana una vitu vya watu. Mchungaji, niombee, sina amani. Huna amani kwa sababu una vitu vya watu. Wewe huhitaji kuombea, warudisha vya watu. Vikisharudi amani itakuwepo. Haleluya! Oh, saa nyingine lazima tufike mahali tuelewe kwamba si kwamba Mungu hajibu maombi, lakini kuna vitu tumevalishwa vimekuwa Yeriko yenye haki. Mwangalie mwenzako, mwambie usikute na Yeriko yenye haki. Nigusie mtu, mwambie usikute na Yeriko yenye haki. Bado msemeshe. Watumishi tunapambana. Pepo toka toka toka. Achia huyo mwanafunzi. Kumbe huyu mwanafunzi anateseka maana mama yake nani mchawi, analoga wanafunzi watu wengine. Kwa hiyo malipizi yamerudi. Yoshua, Mungu akasema hapa dawa ya Yoshua si kukemea. Malaika mvueni. Walipomvua tu hivi na shetani kwa heri. Kwa nini? Yeriko imeondolewa sababu ilikuwa na. Kwa hiyo kuna vitu vingine hapa ninavyozungumza havihitaji ubandiko mikono wala havihitaji maji ya upako, vinahitaji tu ukubali kwamba hapa nimekosa naacha sasa. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Mguse mwenzako mwambie vingine tuondoe wenyewe. Mguse basi mwambie vingine tuondoe wenyewe. Kule kwangu mtumishi, kule kwangu kabisa silali. Kwa nini hulali? Yaani kila nikifika kwenye ardhi ya nyumbani kwangu, yaani naona moto. Unaona moto kwa sababu hujamaliza kulipa kiwanja cha ulichonunua. Rudisha hela ya mtu kabisa. Tutakuja tutachora na msalaba, lakini bado Mungu ni wa haki. Mungu ni wa haki. Usijaribu kumfanya Mungu kama ni mwanadamu. Haongeki. Neno lake limesimama hivi. Penye haki anajibu, pasipo na haki ananyamaza kimya. Kwa hiyo lazima tuendelee kujitafakari kwamba kwa nini hatujibiwi. Saa nyingine tunagundua tumevalishwa. Lakini njia ya kufunguka ama njia ya kutoka kwenye tatizo ni maelekezo, ni elimu ya uraia. Ukielewa hutapotea njia. Na Yesu ameleta elimu hii, kuna watu watavuka. Haleluya tena. Hebu fanya mkono wako wa ibada namna hii. Si utajua namna kutumia. Kama baba mchungaji yuko hapa. Huyu hapa. Hata siku moja hajawahi kusimama hapa akasema Bwana akubariki na kukulinda. Ukiona mchungaji anafanya na mkono huu, haki ya kweli nampeleka kwa askofu. Sababu huu mkono hauruhusiwi. Huu mkono na kanuni yake. Mkono ni huu. Ndio maana kila siku anatunyoshea. Hata wakitushirikisha meza ya Bwana hawatupagi na huu. Si kweli mzee? Si kwamba hautumiki, ila usio mkono wa Bwana. Ndio maana kama ni mwombaji ukiambiwa piga, usipige na mkono huu, piga na mkono huu, maana ndio silaha ya vita kiroho. Hii ndio silaha. Kwa hiyo ukisema fire, tumia. Na piga, piga na huu. Na angusha, angusha na huu. Sasa kuna watu wametekewa, wanatumia huu mkono. Kibiblia ni mkono wa utajiri, lakini mkono wa ibada ni huu. Kwa hiyo mkono huu ni wa kiutajiri. Ndio maana ukienda dukani ukitoa fedha, mtu akikurudishia chenchi na mkono wa kushoto, kama ni Mkristo usichukue. Sababu mkono wa kushoto wachawi wanajua kuutumia. Ndio maana alienda kwa wachawi, kuna alishawahi kwenda hapo. Sasa shida yako wewe, wewe ni mnafiki, ulishaenda sana. Mimi nimeshaenda kwa wachawi wengi, sikwenda kulogwa, tafiti. Tena sio wachawi hawa vibaka vibaka wa huku Moshi. Nimeenda Sumbawanga, nimeenda Mtwara, nimeenda Kigoma, lakini si kwetu Tanga, ingawa Tanga sasa hivi hata uchawi hamna. Wachawi ukifika pale bro, hauwezi kutoa sadaka na huu mkono maisha yako yote. Maisha alienda anajua. Takuwa shahidi wangu. Ukiambiwa utoe, wakishaleta chombo chao ni huu. Wanaelewa akishaweka na huu. Nimeshika hatima yake yote na uchumi wake. Kwa hiyo huu ndio mkono wa ibada. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo ukienda dukani kama ni Mkristo, mtu akikurudishia chenchi na mkono wa kushoto, mwambie sichukui, na kama unataka kuchukua na wewe chukua na mkono wa kushoto. Hapo utamweza. Kuna uchawi mwingine hauhitaji kukemea, ni titi for tat. Kuna mwingine hauhitaji kukemea bro. So unajua ile uchawi mama wanasemaga wa nini? Wa kujikuna.
Yaani wewe kama unakutana mchawi kujikuna usihangaike. Yaani eti shindwa, mimi ukijikuna mimi najikuna tu hivi. Nimekumaliza. Kwa kuna vingine vya kumaliza hapo kwa hapo. Akikutolea jicho kama anasema kuna uchawi wa macho, na wamtolea kwako yote hivi. Hivi. Kwisha. Kwa hiyo hizi ni kanuni ambazo usizidharau, zinatusaidia maana tuko duniani, hatujafika mbinguni. Ukizijua utavuka mahali. Na hizi ndio zinaitwa Yeriko ndogo ndogo kwenye maisha yetu. Lakini nashukuru Mungu wa mbingu na nchi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwake Yesu yanawezekana tukielewa na kuamini. Sasa kesho natamani tukae kwenye maombi ya toba, kila mtu akiwa eneo lake la kazi, na toba ya kesho iwe kwa maeneo hayo niliyotaja, madhabahu ya Mungu. Sizungumzia Pangare, omba toba kwa ajili ya madhabahu yote Tanzania ambao kwa Yesu anainuliwa, lakini kipaumbele hapa Ngare sababu tuko sasa. Lakini omba toba kwa vizazi, kila mtu ana vizazi, kila mtu ana ukoo wake. Omba toba kwenye ukoo wako, lakini omba toba kwenye mazingira, hata unakolima. Huwezi kujua shamba unalolima nani alilima kabla yako. Huwezi kama ulikodisha, huwezi walisema nini. Omba toba ili tupate matokeo. Jioni tunahitimisha. Simama kwa miguu yako. Tutazungumza kipengele muhimu cha sadaka na tutaanza maombi ya mfululizo. Hapa tunatoa maelekezo maombi, tunaanza siku ya Alhamisi. Tutaomba, ndio hatutaacha kuomba, lakini maombi ya kimkakati tutaanza Alhamisi mara baada ya haya maelekezo ya awali. Weka mikono yako juu. Watumishi, tuabudu kwa dakika chache sana. Jesus.
Napenda kusogea miguuni pako, ili Bwana uniguse kwa mkono wako, maana mimi naamini wewe ukinigusa, haleluya, nitakuwa salama. Bwana gusa, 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 gusa moyo wangu. Oh Bwana gusa, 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 gusa moyo wangu. Bwana gusa, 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 gusa moyo wangu. Naamini,
naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Bwana gusa,
gusa, gusa, gusa moyo wangu.
Oh Bwana gusa,
gusa, gusa, gusa moyo wangu.
Oh uniguse,
gusa, gusa moyo wangu.
Oh naamini,
naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Bwana gusa,
gusa, gusa wangu.
Uniguse Bwana,
gusa, gusa, gusa moyo wangu.
Uniguse,
gusa, gusa moyo wangu.
Sikia mtumishi wa Mungu ulioko hapa ndani, maana yake kanisa la Mungu. Ni kweli wakati naomba usiku na hata mchana wa leo, Mungu Baba alinionyesha watu wanaopitia vipindi hivi, lakini nashukuriwe yeye ambaye yuko kwa ajili yetu kutusaidia. Kuna watu wana maumivu, yani nafsi zao zinalia, na hawa walikutana na maneno magumu sana, wakajikuta wameumizwa nafsi, yani ana uchungu, hana furaha ndani. Hawa watu ni wa muhimu mno, lakini walikutana na maneno kwenye familia na ndani yao wanasikia kuumia, hawana furaha. Naomba watu wasogee. Mimi kawaida yangu siiti zaidi ya mara mbili, na muamini Mungu Baba. Umepitia changamoto ndani yako, nasikia yani nafsi inauma, unakosa furaha. Njoo mara moja hapa, njoo mara moja. Siiti mara mbili, namjua Mungu akisema amesema. Mara moja, asante, njoo tu. Ndio uponyaji uko hapo. Naomba hudumu mtu asije na mtoto akakaa naye, chochote chaweza kutokea. Ukija weka mikono yako juu kwa Bwana. Semina imekuja kwa ajili yetu, kwa ajili yako.
Sikiliza. Kuna watu ambao wanapitia hicho kipindi. Umekuwa ukiwa unaota unakula nyama, unakula vyakula usiku, sogea. Haraka. Haraka. Roho Mtakatifu anakuambia kuna watu wamefungiwa hapo. Unaota unalishwa usiku. Yeriko iko hapo. Jesus. Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Bwana gusa, gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Weka mikono juu kwa Bwana. Mwambie Bwana niguse.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Jesus. Jesus.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Jesus.
Naamini ukinigusa nitakuwa Bwana, gusa, gusa, gusa
Gusa, gusa, gusa moyo wangu.
oh, uniguse, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana, uniguse, gusa, gusa moyo wangu Bwana, naamini, naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Gusa, Hata kule nyuma tuweke mikono yetu juu. Nami nikuombe mtu wa Mungu uliyefika hapa, wasamehe bure waliokukosea. Wasamehe bure kabisa. Waachilie katika hii madhabahu. Usiwabebe, ni ndio wamekuumiza, lakini kazi yetu ni kusamehe. Ni kusamehe. Kumbuka tu kwenye eneo la toba. Sehemu mojawapo ya toba ni kuachilia. Wasamehe hata kama walikuambia nini, hata kama walikuchukulia nini, wasamehe ili ufungue mlango wa Mungu kushughulika nao. Samehe. Wako watu wana uchungu wa mauti, yani mpaka ndani yao wanatamani kujiua. Roho ya uchungu iko ndani yao. Mungu Baba akusaidie na anisaidie utoke hapo. Hiyo ndio Yeriko yako. Wewe ni mwombaji, wewe ni mtumishi, yaani kwa sababu ya hiyo hali unashindwa kukaa kwenye maombi. Ndio maana Bwana ametuma neno ili utoke kwenye hiyo hali, uende ukawa mtumishi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa. Jesus Christ. Jesus. Jesus. Sema damu ya Yesu Kristo. Karibu ndani ya nafsi yako. Karibu ndani ya moyo wangu. Kila roho inayonitumikisha, kila jeraha la nafsi lililosababishwa na mapito ya kifamilia, mapito ya eneo, e Bwana, nimesogea kwako jioni ya leo, kwa kuwa wewe ulisema nikutwike fadhaa zangu zote kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu iliyoshikiliwa na miungu kwa njia ya lango la ndoto, nafsi yangu iliyoshikiliwa na mapepo kwa sababu ya maneno na mauti ambayo inatokana na maneno, sahi kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu ninang'oa kila pando asilopanda Bwana. Shetani, mapepo, mauti ya kiroho, niachie, niachie. Kila mlinzi anayesimamia agano la Yeriko la maneno, agano la Yeriko katika ndoto, saa hii natamka apigwe kwa damu ya Yesu, apigwe kwa damu ya Yesu, apigwe kwa damu ya Yesu. Peleka mikono yako juu. Jesus Christ. Jesus. Sema uchungu wa mauti, panda, achia. Uchungu wa mauti, toka, panda, achia. Ninawasamehe wote walionikosea, ninawatoa kwenye moyo wangu, ninawaachilia madhabahuni. Mauti, toka, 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 toka. Ukisikia kulia lia. Ukisikia kulia lia. Lia kabisa, usizuie. Sikia kupiga yowe, piga yowe, hiyo uchungu toke. Kuna mapepo yameshika watu kwa sababu ya hiyo, lakini kuna mtu ambaye ni mwombaji wa viwango.
Lakini kwa sababu hiyo hali hapenyi. Oh, ni mwombaji wa familia, ni mwombaji wa kanisa, lakini kwa sababu hiyo hali hapenyi, hapenyi, hapenyi. Yuko mtu ambaye ana nguvu ya kuomba, lakini amefungiwa ibada ya kiroho, alilishwa vyakula. Nami ninatamka kwenye madhabahu, ninatamka ni saa ya uweza wa Bwana ya kwamba kila Yeriko iliyokamata mtu mke, iliyokamata binti, haya, kuna watu wanaitwa, kuna watu wanaitwa kutoka mautini, kuna mtu anaitwa kwenye kaburi la mauti ya kiibada. Oh, kuna watu wananyanyuliwa hapa, nafsi inatolewa, hiyo nafsi iliyokamatwa inakamata hiyo mauti iliyopitia lango la maneno inabatilisha lango la ndoto. Kuna mtu anatoka, kuna mwanamke anakuja, kuna mke anachomolewa, kuna mwanamke anakuja. Oh! Vyombo punguza kabisa, sauti ya vyombo nenda chini. Kuna watu wanakuja, ndio mapepo yanaondoka, yanaachia watu, yanapigwa, yanapigwa na simo la kinyume. Haya, nasema roho ya mauti iliyokamata watu, haraka, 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 chomoka, chomoka, chomoka. Watu wanaitwa chomoka, chomoka, haraka, haraka. Mauti, chomoka, rapa koria, chomoka haraka, yonasi, rapa papa, rikandaraba, rapa, chomoka, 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 rapa koria, rikandara, chomoka, chomoka, rapa koko, riaba, nguvu za giza, pepo uliokamata, haya, nafsi iliyoshikiliwa kuzimu, iachiwe, iachiwe haraka. Nasema haraka, ni mamlaka iliyopewa. Chomoka haraka, macho mama, hata kufa bali ataishi. Hiyo roho ya mauti juu yake, hiyo ibada ya maneno iliyowekwa juu yake, haraka, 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 mwachie mama haraka. Endelea kuomba kila mahali, omba, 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 rapa papa, endelea kumwombea, msiachie, endelea kuomba. Nguvu za giza, toka, toka, mauti, achie miti, maneno yaliyosemewa na yapasua haraka, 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 kuzimu achia. Haya dada, piga pepo ya kujikataa, rapa koria, rapako, riakandaraba, rapa, riaba, riabako, rapako, manda, riama, ndrea, rapa, chomoka, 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 rapa koria, chomoka, rapa, ramako, chomoka, chomoka, haraka, chomoka, haraka, chomoka, nguvu za giza, achia nafsi, haya mauti kwenye nafsi yake, chomoka, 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 ni saa ya Bwana, haraka, haraka, haraka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikuite, ikutetee. Inapigwa hiyo roho ya mauti, uchungu wa mauti unapanda, uchungu wa mauti unapanda mama. Oh, hilo neno leka kwenye kifua chako, rapa koria, rapa, hilo neno kwenye kifua, chomoka, chomoka, mwachie mama haraka, mwachie mama. Ndio saa, ndio saa ya Bwana. Endelea tu kuomba, endelea kuomba. Pepo ulioshika lango la ndoto, haraka, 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 haraka. Ile agano kwenye ndoa ambayo alipitia chakula na mnaleta vita kwenye nafsi yake, haraka, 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 maana amemwamini Bwana. Chomoka, chomoka, rapa koria, rikandaraba, riabako, rapa, rapa. Kuna mtu ambaye bado, kuna mtu Mungu anamtaka, kuna mtu Mungu anamtafuta, rapako, na amebeba hatima, kabeba hatima, hatima kabisa, lakini kweli ameshambuliwa, kabeba hatima, lakini ameshambuliwa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu za giza toka, toka, nafsi yake iachiwe tabuni, nafsi yake ivuke, ivuke, walioshikilia nafsi, rapa, rapa koria, rapa papa. Haya, haraka, huyu mama mlimlisha mkafanyia ibada ili afe, na kata hiyo roho, rapa koria, shetani, mapepo walioshikilia nafsi ya mama kwenye lango la ndoto, napangua, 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 napangua hiyo ibada waliokufanyia kwenye ulimwengu wa roho ili usichomoke. Mama, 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 napandisha vyakula vyote, tapika, tapika, tapika vyakula uliochalishwa, tapika, nasema tapika, tapika kiwango chako cha kwenda mahali, Tapika kipande cha chakula walikulisha, wamekuzuia usiombe. Tapika rapakoria riaka chandara rapako manda ria rapako riama. Panda cha chakula kwenye tumbo walichomlisha kwenye ndoto, panda rapako riamanda, haraka haraka. Mzimu wa kifamilia, mzimu wa kiukoo, haya ndio mnamlisha mama, haya haraka haraka, nasema na wewe haraka, auti. Sikia sauti ya Bwana, roho ya mzimu, haya mzimu wa kifamilia, haya haya haya, pasaka, mzimu wa kifamilia, haya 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 haya, pashandarabakoria rapako mandara riaba riabako, kwa damu, kwa damu ya agano la milele. Mama chomoka, chomoka, chomoka. Hiyo nafsi Mungu anaitaka, hiyo nafsi yako itiwe nguvu. Kila agano waliofanya kwenye ulimwengu wa kiroho ili usivuke, Bwana amelibatilisha, Bwana amelibatilisha, Bwana amelibatilisha. Nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako iwe hai, iwe hai. Ninavua kila walichokuulilisha haraka, haraka, haraka. Oh, walipambana na huduma uliopewa ndani yako, ndio maana walikupa hicho chakula ili ya kwamba tumbo lako la kiroho lipigwe, lipigwe. Lakini saa hii tunatangaza, oh, kwa neema ya damu ya Yesu Kristo, chomoka, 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 chomoka. Ndio unavuka, unaitwa, unachomoka, unachomoka. Rapa koria, rapa, rapa koko mandara, kwa agano la damu ya milele. Kuzimu, huyu ni mteule na alichokibeba ni kitakatifu, hamna mamlaka kuunganisha nafsi yake na miungu. Tunaomba neema kwa ajili yake. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo, atengwe bali na miungu. Nguvu za giza toka, acha nafsi ya binti haraka. Lango la kushikilia nalipasua, waachie, waachie binti haraka. Nataka asivike ndoto zake, ndio maana ameshika nafsi yake kwa njia ile. Tunakataa hilo agano, ninalibatilisha. Isaya 28:18, agano lenu la mauti mliofanya nalo kwenye vyakula linabatilika. Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Nakusihi kwa Roho Mtakatifu wako uniongoze katika toba kwa hatua zote tatu ulizonisemesha siku ya leo: toba ya madhabahu, toba yangu binafsi na toba ya eneo la Engarenairobi, eneo nililozaliwa, eneo ninaloishi. Roho Mtakatifu, pokea sadaka yangu, nifungulie hilo lango la toba. Usiruhusu shetani akanizuia kuomba. Usiruhusu shetani akaweka uzito juu yangu nikashindwa kusimama kwenye zamu langu la maombi kama inipasavyo, katika jina la Yesu. Roho ya maombi na ije juu yangu sawasawa na neno la Zekaria mlango wa 10 mstari wa 12. Maandiko yanasema, nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi roho ya neema na kuomba. Nimiminie Bwana hiyo roho ya neema, roho ya maombi, niweze kusimama kwenye zamu langu mpaka Yeriko zilizonizunguka na kunizuia zitakapoanguka, nami niione hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, pokea sadaka za watu wako, na kila mmoja anayenuiza lolote juu ya sadaka yake, Baba ukamjibu sawasawa na haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Tuongoze vyema e Bwana katika huduma hii ya maombi mpaka tutakapomaliza maombi haya e Bwana. Vizuizi kwenye ndoa vikavunjike, vizuizi kwenye uchumi vikavunjike, vizuizi kwenye lango la ajira vikavunjike, vizuizi vyovyote kwenye maisha ya watu, kwenye afya vikavunjike, na watu wako wakaziendee hatima zao kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hallelujah. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Bwana Mungu akubariki na kulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hope Livingstone, Tumaini.